DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kukusogezea story kibao to collections of stories kutoka in and out of Tanzania right now. Au sio? Diaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kudrop na collections ya stories kibao kutoka in and out of Tanzania right now. Jana nilikupigia story kwamba Ben Pol kutoka Plus 255 hapa Bongo alikuja na listi ya wasanii wake ambao wanawakubali takriban wasanii 15, lakini alipata wakati mgumu kidogo baada ya Wakazi kumchallenge kwenye Twitter na kumwambia ongeze watano, amweke mtu kama Sugu, Professor J pamoja na wengine kibao. Sasa kuna shabiki mmoja alikuja na kusema kuna listi kadhaa ambazo kila mtu anakuja na listi ya watu wake ambao wanawakubali. Sasa kuna shabiki mmoja akasema kama itakosekana jina la Ngwair kwenye listi yako basi huyo sio rafiki yake kabisa, au sio? Ishu hiyo Wakazi amekuja tena kuichallenge na kupangua na kumtoa Ngwair kwenye listi ya watu ambao wanawakubali na kubakiza wasanii wawili tu ambao wanawakubali hapa nchini Tanzania. Akamtaja Professor J pamoja na Remmy Ongala. Sasa hii kitu bana imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza cha kwake na nini, lakini Wakazi akaona bora urafiki ufe kabisa na shabiki huyo, lakini asimamie kitu ambacho anakiamini na kuposti watu wawili ambao wanawakubali, yani washikaji ambao ukimwamsha muda wote anawataja Professor J pamoja na Remmy Ongala. Unaweza kuniachia pia listi yako kwenye comment hapo chini, nani ambao unamkubali, hata watatu hivi wasanii ambao unawakubali nchini Tanzania, na do you think kwamba wana deserve kuwa pale kwenye list ya juu kwenye chati yako. Tunavuka boda kidogo na tunaenda kule nchini Uganda. Kuna stori kubwa sana nikwambie, kwenye mashindano ya East Africans Got Talent mwaka huu 2019 washindi walikuwa ni ndugu wawili Ezekiel pamoja na Esther kutoka kule nchini Uganda. Sasa walifanya tu hapa nchini Tanzania pia kupita kwenye vituo vingi vya habari, yes, television pamoja na radio, wakiwa wanazungumzia kuhusiana na furaha yao, au sio? Lakini kwa siku ya jana wamekutana face to face na rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni, na alifurahi pia kuwaona, au sio? Rais huyu alikuwa kule nchini Uganda kwenye kongamano kubwa sana la kodi kwa mwaka 2019 ambalo lilikuwa linajumuisha nchi kadhaa. Lakini nikukumbushe pia aliwahi kutweet kuwapongeza wawili hao, yani Esther and Ezekiel ni mtu na dada yake ambao waliondoka na mpunga mrefu kinoma. Kuna kipindi utani unaweza kufika mahali pabaya na watu kuchukulia serious sana, au sio? TI alikuja front kwenye media wakati anafanya interview moja na kudai kwamba huwa ana tabia kwenda kumfanyia uchunguzi mtoto wake wa kike kama bado ni bikra, au sio? Ile issue ilivutia sana watu wengi ambao wanapenda utani na ikaenda viral. Sasa kuna mtandao mkubwa sana kule nchini Marekani ambao unafahamika kama Pornhub umekuja front na wenyewe kwenye media na kukanusha kwamba ulipromise kumlipa zaidi ya bilioni 2 mtoto wa TI ili aweze kuondoka kwenye ubikra, au sio? Nafikiri ushanielewa. Na wamekanusha kabisa kwamba hawajapromise kumlipa mtoto huyo, japo content ile ilishushwa na kwenye mtandao wote wa kijamii. Na hii issue imekuwa ikizunguka sana kule nchini Marekani. Binti yule yuko chuo kikuu na sasa hivi ameamua kutoka nje mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, kwenye Snapchat hayupo kabisa, ili kujipa muda wa kupumzika kutokana na watu wengi kumnyemelea na nini, au sio, kumdisturb kutokana tu na ule utani ambao babake amefanya. Sasa issue imezidi kuendelea kuwa kubwa na nahisi inaweza kuwa ni juto kubwa zaidi la TI kwa mwaka huu 2019 baada ya kuzungumza kauli ya kejeli, lakini watu walichukulia serious. Interview ya mwisho kufanya na Chuga Queen Mimi Mars alisema Rotimi ni moja kati ya washikaji ambao wanampunga na wanaweza kuwa na dada yake, yani Vanessa Mdee, au sio? Sasa hivi nataka nikwambie exclusively kabisa kwamba baada ya zile rumors nyingi kutembea kwamba kuna new couple kati ya Vanessa Mdee na Rotimi kutoka kule nchini Nigeria. Sasa hivi Rotimi ameweka vitu wazi kwamba yeye ni mshikaji wa Vanessa Mdee na amekiri kwamba yeye ndo alianza kumtongoza na walikutana kule nchini Marekani kwenye tamasha moja. Msikilize Rotimi hapa kupitia DsInTheMorning. Lakini nikwambie sasa hivi Vanessa anaonekana ni mtu mwenye furaha zaidi, na Jux alikuja front kwenye media akiwa na kwenye media tour kule nchini Kenya, akisema kwamba kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana baada ya kuachana na Vanessa Mdee ni nani ambaye atakuja kutokea na kumpa furaha, yani kumfanya asiwe bored tena, au sio? Baada ya kupatikana Rotimi, mchizi akasema alikuwa na furaha zaidi. Huyu hapa Rotimi akiclear doubt kwamba yeye na Vanessa Mdee wakoje na nini ambacho kinaendelea.
Don't sing.
Oh, really? Okay, I don't know who you are singing.
Yeah, who is it?
You know who you sing?
Who you sing?
Yeah. She's a beautiful singer. She's a beautiful singer.
Okay.
Really? Who's that?
Okay. What's that?
We so I need a name. That's why we're going.
Who's this person?
Yeah. She's dope.
She's from Tanzania.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
You're almost there.
Oh, vanessamdee?
Yeah.
I thought that was a rumor though.
No,
All right.
You know, they went on holiday
it's real, it's real.
Oh, okay.
together.
So how long has this been going on for?
Yeah. A couple months, man. Yeah, it's a vibe.
Okay. I see.
She's dope, man.
So how'd you guys hook up though? She's here in Africa, you're here. You're there in New York. So I'm just like, okay.
Now, we met at Essence Fest in New Orleans.
Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah, so ever since then, we just vibe.
All right. And you're just like, wow.
So who stepped up to who first?
Of course I stepped up, brother.
Yeah.
Come on, man.
Hey, Rote!
What you know? What you mean? Yes, sir.
You know?
No question about it, you know?
Let me get some lessons. What do you tell her?
Yeah, what'd you say?
Because we met her many times, it didn't work. I did my best, but it didn't work. So I gave it her
You gave me your best off.
Yeah.
shot, man.
Nah, man, you know, she's real, so she I couldn't say anything like game-wise. It was just really just conversation, and the conversation just kept going and going and going, man.
Yeah. Mm-hmm.
But it was just a vibe as soon as we met each other.
Yeah.
Yeah.
She's beautiful. She makes great music as well.
Yeah, she's talented, man.
Cheers.
I think you guys should make some songs together.
Yeah, we talked about it, but it's just more so just the personal stuff.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. All right.
All right.
Uh-huh.
Somebody's
Familia kubwa ambayo ina nguvu zaidi kwenye game duniani, huwezi kuacha kumzungumzia Beyonce na Jay-Z, au sio? Na kila mara wamekuwa wanaingia kwenye historia mbalimbali. Jay-Z ni mchizi ambaye hatumii kabisa mitandao ya kijamii, lakini bado ni star na ana nguvu na anasikilizwa sana duniani na anachukuliwa kama rapa mwenye mafanikio zaidi, au sio? Lakini Beyonce pia yuko nyuma ya Jay-Z na yeye mwenyewe anaingiza mpunga mrefu. Tumeona ametajwa kama ni beautiful wife wa muda wote, yani kwa sasa hivi duniani, lakini anaingiza mpunga na amekuwa kwenye mafanikio makubwa sana akiwa na Jay-Z. Sasa hivi Whitney Houston anawekwa chini na historia inabebwa na Beyonce kuwa msanii wa kike kule nchini Marekani. Yes, kwa kuwa na tuzo nyingi zaidi. Sasa hivi ana tuzo 660, yani tuzo zake mwenyewe Beyonce ambazo ameshawahi kushinda tangu ameanza music career yake. Sasa inaweza kuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa Beyonce, lakini kuingia kwenye historia nyingine tena globally, au sio? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection. Stay with us.